Crazy Rocket now available on PMBet.
Kwa muda mrefu. Kwa hiyo unahitaji rotation. Rotation inahitaji wachezaji ambao ni fresh mind, fresh legs, ambapo watahitaji kufanya maboresho kadhaa, lakini so far so good. Wanaenda vizuri sana.
Kibwana anatosha, umemuona performance yake.
Good performance kwa Kibwana Shomari. Lazima ujue Kibwana hajacheza kwa muda mrefu sana. Tangu coach Gamondi amekuja, amecheza dakika chache sana. Leo umemwona first half alianza kwa kuslow, lakini second half alikuwa na game nzuri sana, na watu wanatakiwa watazame kitu ambacho Pacome alikuwa anakifanya. Kama ulikuwa unamzingatia, kuna wakati alikuwa anashuka anamsaidia. Kwa hiyo Kibwana ni X factor, mchezaji mzuri ambaye ameonyesha kitu kikubwa hasa katika nyakati ambazo Kouassi Yao Yao anakosekana kutokana na issue ya majeruhi. Kwa hiyo Kibwana anaonyesha kitu na ameshawahi kufanya hivi ambavyo anavifanya. Amecheza chini ya coach Nabi kwa mafanikio makubwa. Amecheza dhidi ya experienced players kama kina Juma Shaban, aka grab number akapata nafasi. Kwa hiyo bado nimeona ni mchezaji ambaye anaweza akafanya makubwa sana.
Baada ya kitambo kirefu Farhan, tumemwona leo Stephane Aziz Ki ametupia, amerejea kambani. Kiwango chake umekitazamaje? Pengine tuseme kumeanza kurejea kwa ubora wa Stephane Aziz Ki?
Stephane Aziz Ki ni mchezaji mkubwa sana, lakini bahati mbaya sana wazungu wanasema there is no great genius without mixture of madness. Wachezaji wote wenye talent kubwa sana wana udhaifu mmoja, kwamba nyakati ambazo unahitaji akuoneshe kitu akuoneshe, nyakati ambazo hutarajii ndo anaonesha. Kwa mfano game ya leo amefunga na ameassist, si ndio? Lakini ukitazama namna ambavyo Azizi alikuwa anaweka mipira kwenye nafasi ilikuwa ni superb. Alikuwa na game mbaya na game nzuri kwa wakati mmoja, lakini pale ambapo game ilikuwa nzuri ameifanya Young Africans waweze kuondoka na alama tatu. Kwa hiyo kwangu mimi Stephane Aziz Ki ni X factor, never rule him out. Atakupa game moja mbovu, lakini ana uhakika wa kukupa moments. Kwa hiyo Aziz ni mchezaji wa moments, ni top talent, uwezo mkubwa na wanamuhitaji sana kwenye nyakati kama hizi, awe katika ubora mkubwa sana. Poa, fresh.
Bwana shukrani.